Judges are corrupt. Hiyo tusidanganyane. Na mimi sitawapatia example na hii serikali ya William. Nitaanza na hii serikali ya nyuma wakati Uhuru Kenyatta. And I will give you example ya watu nne, watu watano ama wanne wenye walikuwa ndani ya judiciary, walikuwa kwa judiciary and they were corrupt. Wa kwanza anaitwa Anne Amadi. Sisi wote tunajua Anne Amadi ambaye ndio registrar wa judiciary, anakaa kwa judiciary. Anne Amadi si alihusika kwa kuuza gold fake? Si alihusika kwa kuuza gold fake, sijui aliuzia mzungu kutoka Zambia gold fake. That is corruption. Kuna mwingine alikuwa former registrar wa judiciary alikuwa anaitwa Gladys Boss Shollei ambaye ndio women representative wa Uasin Gishu saa hii. Huyo mwanamke ali resign hivi tu pap, kesho yake akajoin William Ruto. Na sisi tunajua ndio ukae kwa judiciary, you are not supposed to lean on a political party. Kwa hivyo yeye tayari before wakati alikuwa hapo kwa judiciary alikuwa tayari amelean kwa another political party. Another judge ni Judge Chitembwe ambapo alirekodiwa na Mike Sonko wakijaribu ku negotiate mambo ya kesi yake. Another judge ni huyu mwenye alikuwa huyu jaji Mkikuyu mwenye 2017 anaitwa Judge Njoki. Judge Njoki amepigwa picha nyingi sana wakisherekea tu kila mahali na Uhuru Kenyatta na before to rule, before Maraga rule ile kesi ya 2017 election jana yake huyo Judge Njoki alikuwa na Moses Kuria na Uhuru Kenyatta kwa bar wakikunywa wakilewa. How can a judge associate with a political party? That is corruption. Kitu ingine kuhusu corruption.
We nani, mheshimiwa, unajua wakikupea uwanja utakimbia sana.
Yes.
Niko na swali moja hapo hapo. Siku ile Koome alisema kesi ya watu wa Azimio hotea, Azimio akasema koti iko corrupt. Daktari William Ruto alijibu aje watu wa Azimio? Court is independent, not corrupt. Mbona wewe unakuja hapa kutudanganya ati court?
Okay.
Bunge, wewe nimekuheshimu kwa miaka mingi kwa hii parliament, tafadhali. Ile siku Azimio walisema majudges wako corrupt, nani aliwatetea? Tuanzie hapo kwanza.
Ni rais aliwatetea.
Saa hii nani anasema koti iko corrupt? Ni nani? Jibu tu kwanza. Nani anasema?
Ni William.
Sasa nani anajichanganya hapo?
Na ni nani mwenye alikuwa anasema iko corrupt? Listen. Nataka sitaki tuende argument. Nataka tuende in a reality way. Hii election ikiisha, wakati Koome alisema William Ruto amenyakua.
Yes.
Ruto alisema the judiciary is independent.
Independent sio corrupt.
Haistahili. Unajua kuna tofauti ya corruption na independent. Unajua corruption, listen, wacha nimalize. Wacha niongee upumbavu yangu tafadhali. There's a difference between corruption and independence. Unaweza kuwa independent and you are corrupt. You can be independent and you are corrupt. Kwa mfano, mimi niko independent, naweza amua vile nataka. Lakini chenye naweza amua ni kibaya kwangu.
Nani?
Yes.
Mwalimu, ngoja kwanza. Nakuelewa wewe ni mwanasiasa mkongwe hapa. Tulianzia pale kwa magazeti mpaka saa hii tuko hapa. Kuna swali unakwepa kunijibu. Watu wa Azimio walisema Koome ni corrupt, wamempea pesa yakapea rais kiti. Rais akasema Koome sio corrupt, wako independent. Swali yangu ni je, saa hii nani anasema koti iko corrupt?
Okay. Na mimi nakujibu. William Ruto alisema the court is, sina kujibu.
Jibu.
William Ruto alisema the court is independent.
Independent.
Meaning kwa hiyo koti kuna section ya court ambayo ina deal na corruption. Na majaji ambao wako corrupt ambao ni JSC, Judicial Service Commission. Those are the ones in charge ya kuangalia kama judge ako corrupt. Lakini through the president himself sasa anasema the court is corrupt. Na mimi nimekuthibitishia ya kuwa kuna watu wengi wako kwa hiyo koti ambao wako na corruption. Ya mwisho nikimalizia. Kesi ya Yes.
Nani? Mheshimiwa, mheshimiwa, twende pole pole, kuna maswali utachukua mingi ujibu. Ngoja tafadhali. Swali lingine. Unajua ni kwa nini Uhuru hakuapisha wale majudges? Alijua wako corrupt, ndio maana hakuapisha.
Yes.
Nani alikuja kuapisha?
Ni William.
Kwa nini?
Through political reasons. Through political reasons.
Haya, mwenye ako na swali aulize tafadhali.
Uliza swali, uliza swali.
Wacha tuanzie huko. Muulize nyinyi wote maswali, mwalimu atajibu.
Thank you, Mr. Speaker. Mwalimu, kwanza unanifurahisha juu unajaribu kutukanganya. Ukiulizwa wakati Azimio walipeleka kotini wakasema judges ni corrupt. Nani alitetea wakasema ni independent? Ukasema ni president. Alafu ukiulizwa saa hii nani anasema ati judges ni corrupt? Unasema ni William. Kwa hivyo it is like you are trying to twist our attention. There's a big difference between William and president. You see? Well, okay. Mwalimu, hata ingawa tunajifunza, lakini tukae tukijua kitu kimoja. Hii ni Kenya yetu na tunajua. Ni kama umeshajibu kusema ya kwamba William Ruto aliwapisha wale ma judges wenye Uhuru alikataa for only political what? Reasons. Those political reasons are the interests zake zenye anataka au watu wafanye nini? Wa judge according to those interests zake. Kwa hivyo hata saa hii asituambie ya kwamba those judges are corrupt. We knew before and we said now that he was just clinging on their independence. Today haoni kama iko independent, anaona kama iko corrupt. Je, unajiamini?
Pea hawa maiki tafadhali. Mwalimu, tulia, hiyo maswali utajibu yote. We usimuulize maswali ngumu tafadhali.
Anauliza tu moja.
Unajua huyu ni lawyer.
As a representative of LSK, judges and lawyers are not corrupt. We only give verdict on beyond reasonable doubts. Now, because we are giving this beyond reasonable doubts, I'm also doubting him. Because it is his president who said that we were not giving the right answers to beyond reasonable doubts. Now I am asking you, can you define the term corruption in relating the matters of Anna Atieno Hamadi, who just retired the other day, na akakunywa chai State House hapo? Anakuwa corrupt aje na ameretire bila kesi yoyote? Please define for us, because if not this, you will be arrested off this.
Pea huyu mic tafadhali. Maswali ni mingi, mwalimu.
Wabunge oye! Kimeumana sasa. Unajua